أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة. إخوة الإيمان، أما بعدكم حميد الله تبارك وتعالى، vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara, Allahu zada Muhammadan fi ta'dhimi. Ikhwata al-iman, hakujawahi kuumbwa au kutatokea kiumbe ambaye kwamba atakayeumbwa mzuri kwa kila aina ya sifa ya uzuri kama bwana huyu mkubwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile naihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah jalla fi ula. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo katika mimbari hii ni tukufu, tutakumbushana kuhusiana na ahkam na adabu za mwenye kuchukua deni. Tutaelezana na kukumbushana kuhusiana na kila mmoja ambaye kwamba anayo tabia ya kukopa au kukopesha Muislamu mwenzake au hata sokuwa Muislamu mwenzake. Naomba ndugu zangu Waislamu munisikize vizuri na muyafikishe haya ikiwezekana majumbani kuhusiana na janga hili kubwa la kuchukua deni. Ayuha almuslimun, yaishu alinsanu fi hadhihi ad-dunya wa ala qahilihi yahmilu a'ba alhayati wa matalibaha thiqal. Binadamu wanaishi katika ulimwengu huu na juu ya mabega yake amebeba mizigo mizito na mahitaji mazito sana. Wayasubu alayhi, na ikawa ni vigumu kwake yeye, au qad yastahilu, au ile mizigo ikawa ni mizito, au na asiweze kuibeba ile mizigo. An yanfaka anha duna an yahtaja ila auni siwahu, bila ya kukaa, bila ya kumtegemea binadamu mwenzake. Falinsanu madaniyu bitabiihi, mwanadamu yule ambaye kwamba kwa asili yake yaishu maa ghairihi, ni lazima binadamu ataishi juu ya kumhitajia binadamu mwenzake. Yu'ti wa ya'khudh, binadamu anakuwa ni mwenye kutoa na anakuwa ni mwenye kuchukua. Fatatimu alhayatu bitadhafuri juhudi ahliha, kwa hiyo maisha ya binadamu yetu sisi yanakamilika juu ya kusaidiana sisi kwa sisi. Al-aghniya wa fuqara, vile vile utaona kwamba huyu tajiri na huyu maskini wote hawa wanahitajiana.
Aqwiya wa dhuafa, na vile vile wale madhaifu na wenye nguvu wanakuwa ni wenye kuhitajiana. Ndio akasema qala ash-shairu annasu linnasi min badwin wa hadhiratin, watu wako kwa ajili ya watu wengine, hasa wale waliokuwa vijijini na mijini. Ba'dun li ba'din, baadhi yao ni watumishi kwa baadhi ya wengine. Wa in lam yash'uru khadamun, hata kama mwanadamu hatatambua swala kama hilo. Ni ujue kwamba sisi Waislamu lazima tunahitajiana sisi kwa sisi kusaidiana katika maisha yetu haya. Ibadallah, inna hajati akthari nnasi fi aishihim, hakika mahitaji yetu haya ambayo kwamba tunaoishi zama zetu, tafuqu ma tamlikuhu aidihim, yanakuwa nje ya uwezo wetu kwa kile tunachokimiliki kila mwisho wa mwezi. Wa quduratihim wa quwahum, na uwezo wao na nguvu zao. Falidhalika la yamlikuna illa an yaktaridhu min khairihim. Ndo hii maana yake mwanadamu hawezi kukaa mpaka amuhitajie binadamu mwenzake. Ndiyo atakuta huyu binadamu inamlazimu yeye kwenda kukopa kwa binadamu mwenzake. Ikhwatal iman, usistaajabu kwamba mazungumzo haya yatamwacha kila mmoja wetu salama. Bila shaka kila mmoja mazungumzo haya yatamgusa na yatakuwa yamemlenga yeye. Leo hakuna hata hao wenye pesa, hata hao matajiri, isipokuwa na wao wana madeni. Ni swala ambalo kwamba kila mtu anakopa. Ndio nikasema mwanzo wa khutba yangu, naomba tusikize vizuri ni zipi adabu na hukumu za yule mwenye kuchukua deni. Ayuha nnasu ibadallah, tujue kwanza, inna ala almadini an ya'lam, yule mwenye kukopa, mwenye kuchukua deni kwa Muislamu au kwa binadamu mwenzake, ajue kwamba anna amwala nnasi ma'sumatun, ajue kwamba mali za Muislamu mwenzake ni maasuma, yani zile mali zatakikana uzitumie inavyotakikana. Kivipi? Wewe Muislamu, iko sababu ya wewe kwenda kukopa, lakini sababu hii ni mfano kwamba wewe nyumbani umeacha watoto, hakujaliwa asubuhi, hakujaliwa mchana, inakubidi wewe ukope kwa binadamu mwenzako, Muislamu mwenzako, ili familia nyumbani ile. Lakini jambo la kuhuzunisha na kusikitisha Waislamu, utakuta Muislamu anakopa ili na yeye apate kununua simu kubwa, na yeye aweze kumiliki iPhone. Muislamu huyu anakwenda kukopa. Hii siyo sababu ya kukufanya wewe kukopa, ndugu yangu Muislamu. Au kinyume chake, angalia maharusi yetu haya, kina mama, mama zetu hawa majumbani. Mama anakwambia lazima mimi nicheze harusi ya mtoto wangu nionekane. Acheze kisawasawa, si kucheza bimaana ya kucheza kimwili, la, aende akope pesa nyingi, aje avae nguo ya ghali ili Malindi imtambue. Hii ndiyo sababu ya kukopa? La, hii haingii katika sababu ya kukopa. Kwa hiyo tujue kwamba mali ya Muislamu mwenzako ni uitumie vile inavyotakikana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali za wenzenu kwa ubatili. Ikhwatal iman, tumesema watu wanakopa bila sababu ya wao kukopa, na hii imekatazwa na sio katika nidhamu ya Uislamu. Vile vile tujue kwamba utakapotumia mali ya yule ambaye kwamba uliyemkopa kwa vibaya, basi wahurumatuha kahurumati dimaihim, uharamu wake utakaofanya ni kama uharamu wa kumwaga damu, kumuua Muislamu mwenzako. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna dimaakum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaykum haramun, zote hizi zimelindwa na dini yetu ya Uislamu.
Ikhwata al-iman, walihadha kana amru ad-dayn adhima, na kwa sababu hii ndiyo ikawa kwamba jambo la deni ni jambo kubwa sana. Fala yastahini almadinu bid-dayn walau kana qalilan, wala asidharau Muislamu yoyote anayechukua deni, walau kana qalilan, hata kama amechukua deni kiasi kidogo. Leo jambo la kusikitisha Waislamu, enyi waja wa Allah, leo mtu anakuja kukukopa 50, anakukopa 100, nitakurudishia kesho. Kisha anaona kwamba yule aliyemkopa hamfuatilizii, yule atakuwa ashanisamehe ile. Umeiweka wewe akilini mwako, lakini je, amekusamehe? Hatari kubwa hii. Mtu asidharau hata kama ni kidogo alichochukua. Wa in kana sahibuhu ghaniyan, hata kama yule uliyemkopa ni mtu na pesa zake, mtu na mali zake, usidharau utakapokuwa umekopa hata kama ni kidogo, hakikisha kwamba umerudisha kwa mwenyewe. Ayuha nnasu ibadallah, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba, anasema sahaba kama huyu, kunna julusan inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tumekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mara wakimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, farafaa ra'sahu ila samaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapeleka macho yake mbinguni. Mtume akawa ametulia mbinguni macho yake. Thumma, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wadaa rahatahu ala jabhatihi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua kiganja hiki akaweka kwenye bapa lake kama hivi, anaangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mbingu. Thumma qala, kisha akasikika Mtume akisema, subhanallah ma nazala min at-tashdid, ya Allah, umetakasika, ni uzito gani huu ulioteremsha? Mtume akawa anaangalia mbinguni. Yule sahaba asema fasakatna, tukanyamaza kimya, kila mtu tukanyamaza kimya. Wafazina, na tukaondoka, hatukumuuliza chochote Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma kana min alghad, ilipofika siku ya pili, saaltuhu ya Rasulullah, nikaenda nikamuuliza, ya Rasulullah, ma hadha at-tashdid alladhi nazal, ni uzito gani jana uliozungumza ulioteremshwa ya Rasulullah, tuambie na sisi ni uzito gani huu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, lau anna rajulan. Islamu, sikizeni vizuri, Mtume anawaambia masahaba ule uzito ulioteremshwa kuhusiana na deni. Lau anna rajulan, lau kwamba mtu kutila fi sabilillah, ameuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, thumma uhyiya, kisha akafufuliwa, thumma kutila, kisha akauliwa mara pili, thumma uhyiya, kisha akafufuliwa mara pili, thumma kutila, kisha akauawa mara tatu, wa alayhi dainu, na mtu huyu ameuliwa namna hii na ushahidi wake wote, na amekufa ana deni, ma dakhala aljannata hatta yuqdha anhu dainuhu, hatoingia peponi mpaka deni lake liweze kulipwa. Ikhwatal iman, leo Waislamu wangapi wanakufa na madeni? Kisha mwisho sisi twaletewa maiti hapa, ama katika misikiti utaona maiti inakuja inawekwa hapa. Waislamu wanaambiwa ndugu yake ama rafiki yake ndio atachukua dhima ya maiti. Baada ya kuzikwa yule maiti, anapofuatwa yule Muislamu, ndugu yako amekufa na mdai 100,000, ashashtuka, 100,000 mimi nitaitoa wapi? Inabidi na yeye aingie mitini. Kuna maiti wengi wanateseka kule katika makaburi kwa sababu ya madeni waliochukua. Ikhwatal iman, ni hatari kubwa sana, na usimwamini mtu ambaye kwamba hata atakuja kukuchukulia dhima atakulipia deni. La, lipa kabla haujaondoka lile deni lako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yughfaru lishahid kullu dhanbin illa ad-dain, shahidi anayekufa katika vita basi anasamehewa madhambi yake isipokuwa yule mwenye deni. Kisha fa idha kana hadha fi haqqi shahid, ikhwata al-iman, ikiwa hii ni kwa yule shahidi aliyekufa fi sabilillah, Amekufa na ana deni, hatoingia peponi. Fakaifa bighairihi, vipi kwa wale ambao kwamba watakufa vifo vibaya, vifo vya kushtua, vifo vya kuhuzunisha, vipi wewe utakuweko? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nafsul mu'min muallaqatu bidainihi hatta yuqdha alayhi, nafsi ya mu'min inapokufa, hata mazuri yako ukayafanya, hija zako, umra zako, muallaqatu bidainihi, imeshikwa namna hii ile nafsi yako, deni imeizuia ile nafsi yako, hatta yuqdha anhu, mpaka utakapolipiwa deni lako. Ikhwatal iman, katika adabu nyingine zinazopatikana kwa yule mwenye kukopa, an ya'lama almadinu anna dhalika almal alladhi ista'dhanahu amanatun fi unuqihi, ajue yule ambaye kwamba aliyekopa ile mali ni amana iko katika shingoni mwako. Yajibu alayhi adauha ila ahliha, ni lazima madamu umechukua basi ni lazima ile mali uirudishe kwa mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anatuamrisha tuwe ni wenye kutekeleza na kurudisha zile amana kwa wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiangalia hadithi hii kwamba yeye alikuwa ni mwenye kutekeleza amana, kurudisha amana. Ama yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hana tabia ya kuchukua kitu kisha asilipe. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Aisha radhiallahu anha qalat, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thaubani qitriyani, Mtume alikuwa na nguo mbili mzito kubwa, ghalidhani, fakana idha qa'ada fa'arika thaqula alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam zile nguo alikuwa akizivaa akikaa, basi ni kama ni mzito, zinamtia dhiki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mapenzi ya mke Aisha radhiallahu anha akamwambia, ya Rasulullah, faqudima bazzun min shamin fulani alyahud, alikuja mfanyibiashara Bazzun kutoka kwa mmiliki wake Myahudi. Aisha katika kumpenda Mtume na kumwonea huruma akamwambia, ya Rasulullah, huyu ni mfanyikazi anatoka kwa Myahudi. Faqultu lahu ya Rasulullah, lau ba'atha ilayhi fashtaraita minhu thawbayn ila almaisara, ya Rasulullah, kwa nini usimwambie huyu akirudi zake akuchukulie nguo mbili kisha mpaka baadaye tutalipa polepole, ya Rasulullah. Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume fa arsala ilayhi, Mtume akamtuma yule kuelekea kwa Myahudi. Faqala, huyu Myahudi alivyoambiwa baada ya kutumwa, alivyofika kwa Myahudi, Myahudi akasema qad alimtu ma yurid, nimejua huyu aliyokutuma Muhammad, najua kile anachokitaka. Innama yuridu an yadhhaba bimali au bidarahimi, nishajua huyu mtume anataka kuchukua mali zangu na asinilipe pesa zangu, yani achukue alafu na asitoe chochote. Yule bwana akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi sikupatiwa zile nguo ulizozitaka, lakini huyu bwana amesema kadhaa kadhaa, wewe unataka uchukue mali yangu na usinilipe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule akamwambia, kadhaba, huyo Myahudi wako amesema urongo. Kad alima anni min athqahum lillah, bali yeye anajua katika vitabu vyao kwamba mimi ndiyo mchaji Mungu kuwashinda wao. Wa adahum lilamanati, na mimi ndiyo mbora kushinda wao katika kutekeleza amana. Ikhwatal iman, katika adabu nyingine inayopatikana juu ya mwenye kuchukua deni, an ya'lama almadinu anna ad-daina hammun wa ghammun, ajue kwamba yule mwenye kukopa, wewe usimuone Muislamu mwenzako anakopa na wewe ukakopa, ujue kwamba deni ni hamu, wasiwasi na dhiki na huzuni, wa qadrun min aqdari dhiki katika maisha yako. Wa idha kathura wa tala amaduhu, na hasa lile deni unapochukua likazidi, ukachukua deni kila siku unachukua deni na muda wake ukawa ni mrefu. Wakana waraahu ghuramau mutalibun, na ikawa sasa kuna nyuma wale wenyewe uliochukua madeni wanakufuatilia. Shekhe, vipi deni langu leo umeniahidi utanilipa, shekhe vipi, imefika jioni hujanilipa bado. Hii inakuwa ni hamu, inakuwa ni wasiwasi na dhiki. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam Kana yastaidhu minhu, alikuwa Mtume akijilinda kutokamana na tabia ya kuchukua madeni. Mtume akisema, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazn walajzi walkasal waljubni walbughl wa dhala'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hachukui deni hivi hivi, isipokuwa imefika wakati wa kumlazimu, amedhikika sana, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akichukua deni. Ikhwata al-iman, katika adabu nyingine inayopatikana kwa yule anao tabia ya kuchukua madeni, kukopa kwa wenzake, an ya'lama almudinu annahu, ajue yule mwenye kukopa, idha sta'adhana wa mata wa lam yuaddi dainahu, mtu amekopa kisha akafa na deni lake lisilipwe, wakana qadiran ala adaihi, na alikuwa ana uwezo wa yeye kulilipa lile deni. Yani kuna Waislamu wamechukua deni, ana uwezo wa kulilipa lile deni, alafu akafa yeye hakulilipa lile deni, walakinahu lam yaf'al, hakulilipa lile deni, istihanatan bidain, akawa amelidharau lile deni, au jahdan au tanasiyan lahu, au akajisahulisha, akafanya maksudi kwamba yeye lile deni dogo halina neno, yule hana neno, hawezi kunisumbua. Au dhanna anna ad-dain ghairu muhtajin ilayhi lighina, au akadhania kwamba lile deni alilokopa kwa yule tajiri, yule ana pesa nyingi, atahitajia pesa kidogo, 500, 1000 kweli nimlipe mimi, mtu ashika mamilioni. Sasa sikiza ndugu yangu Muislamu, fa inna hadha almudin sayaqdi ad-daina yawm alqiyama, ujue kwamba lile deni hata kama ni dogo litakwenda kulipwa siku ya Kiyama, walakin bilhasanati wasayiat, atakwenda kulipwa lile deni kwa wema na maovu. Fayuti min hasanatihi lidain, yatachukuliwa yale mazuri yako Muislamu uliyoyafanya, qiyamul laili zako, funga zako za Jumatatu na Alhamisi, zile kheri zako unazozifanya zote zitachukuliwa, apatiwe yule ambaye kwamba uliyemkopa na usimlipe deni lake. La ilaha illa Allah. Umefanya kazi bure hapa ulimwenguni, hukufanya chochote, itakuwa ni zero work. Kisha na ikawa wewe ni maskini, pengine hukufanya amali nyingi zikawa ni kidogo, basi yatachukuliwa yale maovu ya yule uliyemkopa uwekewe wewe. Hii ndiyo hatari ya kuondoka hapa duniani bila ya kulipa deni la mwenyewe. Ikhwatal iman, katika adabu nyingine tujue kwamba an yusaria fi qada'i dainihi, binadamu Muislamu afanye haraka unapochukua lile deni la mwenzako kulilipa, wa an la yumatila fi dhalik, wala asirefushe asicheleweshe katika kulipa, wala yatadarraa bidharai yusri daini, wala asitumie urahisi juu ya kukwepa lile deni. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja fa fi sahihaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almatlu alghaniyu dhulm, kile ulichokopa na ukachelewesha kumlipa mwenyewe, hiyo ni dhulma umemfanyia ndugu yako Muislamu. Wa alayhi an ya'lama anna mumatalatuhu, ajue kwamba kule kuchukua deni na kurefusha wakati, tumeagana ni kesho shekhe, vipi imefika ile siku, vipi pesa yangu? Wewe ukamtia huku, amtoa na huku, ampeleka huku, amsumbua na hivi, yeye pia ana mahitaji yake. Ujue kwamba kule kufanya hivyo ni sababu ya wewe ya kupatikana na matatizo na majanga. Ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataanza kukuadhibu hapa hapa na mitihani yake, kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala anakusubiri mbele baada ya kuondoka kwako. Lakin fa in istalafa wa huwa nawi alqadha, akiwa anania huyu mtu ya kulipa lile deni alilochukua, mata aisara, pale atakapopata uwezo wa kulilipa lile deni, fa inna Allaha yu'nihu anhu ala dhalik, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa, atakusaidia kulipa lile deni. Yani wewe unayo nia ya kulipa lile deni, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi ulilipe. Lakini wewe umedharau, umechukua pesa ya mtu huna nia ya kurudisha, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea mitihani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man akhadha amwala nnas, yoyote ambaye kwamba atakaichukua mali za watu, yuridu adaaha, anayo nia ya kulipa lile deni, aadda Allahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi katika kulilipa lile deni. Waman akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allahu, na yule ambaye kwamba hana aliyochukua pesa na hana nia ya kulipa lile deni, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtolea mitihani. Kila akishika pesa yeye, mara mtoto mgonjwa, mara yeye amepatikana na kadhaa, mara nyumbani kuna kadhaa. Ni kwa sababu wewe Muislamu, deni la Muislamu mwenzako ndio linalokutafuna, deni la Muislamu mwenzako ndio linalokuumiza. Hata haya maradhi yetu, ugonjwa wetu, misukosuko yetu ni madeni ambayo kwamba sisi Waislamu tumekopa. Ikhwatal iman, na katika adabu nyingine ya yule ambaye kwamba aliyekopa, an yasluka tarika husni alqadha, atafute njia mzuri pale umepata sasa, hii ni amana ya mwenyewe, basi tafuta njia mzuri katika kulipa. Wa min husni alqadha almusara'atu ila taslimi alhaqi, ni kufanya haraka kuilipa ile deni, na vile vile aziyadatu ghairu mashrutatin ala ad-dain, na uongeze kitu katika lile deni ambalo kwamba umekwenda kulipa. Mathalan, umekopa kwa mtu 500 amekukopesha, basi na wewe zidisha kitu unaporudisha. Hii ni katika wema na ni katika adabu za yule mwenye kukopa. Umekopesha 500, basi ukirudisha rudisha 550, 500 na kitu, ili umtie moyo yule, ukipatikana na matatizo wakati mwingine aweze kukukopesha. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu sahaba, Mtume alimkopa sahaba kama huyu 30 au 40 alfan, 40,000 ama 30,000, faqadhaha iyah. Asema Mtume alinilipa zile zile, lakini akawa hana cha kuniongeza. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha wema na kuzidisha kile ambacho kwamba alicholipa, akamwombea dua, akamwambia barakallahu laka fi ahlika wa malik, Allah akubarikie kwa familia yako na jamaa zako na mali zako. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam imepokewa kutoka kwa Jabir, kana li ala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa na deni kwangu mimi, nilimkopesha dainun faqadhani wazadani, Mtume alikuja akanilipa lile deni kisha akaniongezea juu yake. Ikhwata al-iman, namalizia khutba yangu. Wa min al-adabi aidan an yukhbira al-mudinu dawi bidainihi, yule mwenye kudaiwa. Katika adabu ya Uislamu, yule ambaye kwamba anayedaiwa ahakikishe kwamba lile deni amewajulisha jamaa zake wa karibu, hasa hasa anapofikwa na maradhi. Mtu anapoingia katika maradhi, amwite mtoto wake mkubwa, watoto wake, awaweke chini. Sasa hapa nilipofikia mimi naona sina muda tena wa kuishi, na kuna mtu fulani wanidai, fulani wanidai, naomba muchukue, mimi nikifa deni hili mulilipe, muwajulishe jamaa za karibu. Hii ni muhimu sana, hata kama lile deni ni dogo. Ndugu yangu Muislamu, wajulishe watu wako wa karibu kwamba wewe una deni, au wale ambao kwamba wameingiwa na uzee, si lazima kwamba ni maradhi, wameona kwamba mimi wakati wote naweza kuondoka. Muhimu sana ndugu yangu Muislamu, mjulishe mtoto wako au ndugu yako kwamba mimi nina deni na nimejaribu kulipa, lakini mpaka sasa hii sijaweza kulilipa. Vile vile ikhwatal iman, tujue kwamba adabu ya mwisho, adabu ni nyingi kutokamana na muda, tamalizia kwa hii kwamba katika adabu nyingine, an yabdaa alwarathatu biqada'i daini almayit, maiti anapokufa ule urithi wake kwanza utumike katika kulipa deni la maiti. Lakini kinyume chake, maiti hata haijaswaliwa wala haijazikwa, nyumbani kumewaka moto, wasikia nenda kawaangalie jamaa uko shaanza kupigana.
Mara maiti sijui iko haijulikani iko wapi, huyu ameichukua familia, ni watu wamoja, ndugu ameichukua huku, maiti anatetea sababu ndani yake kuna maslahi ya pesa, baba ameacha pesa nyingi. Sasa haitakikani kwanza mali igawanywe mpaka kwanza aulizwe, ifuatiliwe historia ya baba, watu waulizwe msikitini, majumbani, je, huyu aliyekufa ana deni? Ndio kwanza ule urathi wake, nyumba zake, magari yake yalipo, kama ni malon yalipo kwamba amechukua kwa mtu, kwanza ndio amalize yale madeni, kisha nyinyi ndio muweze kugawanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa yule ambaye kwamba anayo tabia hii, na sisemi kwamba hakuna ambaye kwamba atakaepuka katika jambo hili la kuchukua madeni, ni sote, mwenye kuzungumza na mwenye kusikiza, wote ni wenye madeni, lakini wazijue hizi adabu ambazo kwamba zinazopatikana katika madeni, ili Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe pale atakapoondoka katika ulimwengu huu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس، فقال تعالى مخبرا وآمرا وتشريفا لقبره المصطفى تعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول الحبيب المصطفى فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى ناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا وأحسن منقلبنا وأيدنا بروح منك، ووفقنا لما تحبه وترضاه، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، ولمن عامر فيه، ولمن ساعم فيه، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وادعوه على نعمه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.